Headline this time around zinamhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Nay wa Mitego ambaye usiku wa kuamkia Eid el-Pili amefanya show Chalinze pale Pwani, by the way. So Mwamba ameenda kufanya show yake pale na umeona pia short clip ambayo ameichapisha kwenye Instagram account yake ambayo inaonyesha sehemu ya mwitikio ambao wadau walikuwa wamempa kupitia kwenye Travel Pub ambao alikuwa amekwenda kufanya pamoja na mzee wa Bwax. By the way, mwitikio sio mbaya sana kwa mujibu wa short videos ambazo amezishare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram Nay wa Mitego. It seems kama show yake kidogo ilifanikiwa pale Chalinze Travel Pub mkoani Pwani. Mange Kimambi ameonyesha kwa mara ya kwanza picha kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Telegram, kwenye Instagram huko, baada ya kuonyesha hiyo picha ambayo inamuonyesha star wa muziki wa hip hop kutokea nyumbani Tanzania Nay wa Mitego akionekana kutokubaliana na kufanya show ambayo ilikuwa imeandaliwa katika eneo moja akiwa na mzee wa Bwax katika mazingira ambayo yamejaribu kuonekana kwenye baa moja Chalinze pale mkoani Pwani. So ukijaribu kutizama zile videos ambazo zinaonyesha, imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuweza kushindwa kufanya show kutokana na mwitikio usiokuwa wa kuridhisha kutokea kwa mashabiki ambao wanakuwa wamejitokeza katika eneo moja. By the way, hii ni video ya show ya Nay wa Mitego na mzee wa Bwax ambayo ilikuwa inafanyika Chalinze Pwani, sehemu ya baa moja inaitwa Travel Pub. Unaambiwa hadi kufikia majira ya usiku hali ilikuwa hivyo ukumbini, na Nay pamoja na mzee wa Bwax walitaka kugoma kutoa show kulingana na watu walivyowakataa, yani watu walivyoshindwa kuweza kuhudhuria katika sehemu ya show yao, kwa mujibu wa chapisho ambalo lilikuwa limetolewa kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram na baadhi ya video. Kama unakumbuka, last year Nay wa Mitego aliwahi kuwachana sana wasanii wa WCB ambao walikuwa wanaposti zile show zao za Eid Fitri, lakini wakawa wanashindwa kupata mwitikio mzuri zaidi. Nakumbuka last year yeye alikuwa ameenda mkoani Kigoma na alipata mafanikio mazuri zaidi ya mapokeo ya watu ambao walikuwa wanamfuatilia kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa hiyo ndo hali ilivyo ya Nay wa Mitego, na Mange ameendelea kumwandama Nay wa Mitego na kuweza kuvujisha sehemu ya pics ambazo zinatajwa kuwa ni nyumba ambayo Mwamba aliwahi kuwa anaishi. Sasa unaambiwa nyumba ambayo Nay wa Mitego alikuwa anajifanya yake mwenyewe ameijenga inauzwa, na unaambiwa Nay amechanganyikiwa, maana alikuwaga ana brag sana kuwa ile nyumba ni ya kwake. So kanunua, alafu leo kaumbuka nyumba iko sokoni. So inatajwa kuwa amemsumbua sana mwenye nyumba kwenye masuala ya kodi kiasi cha mwenye nyumba kufikia maamuzi ya kuweza kuiweka sokoni. Nyumba iko sokoni kwenye peji ya Dalali Kiongozi, ila Dalali Kiongozi ametumia picha za zamani kabla ya nyumba kufanyiwa renovated, kwa maana ya kufanyiwa maboresho. So taarifa ya ndani inaeleza kwamba Nay wa Mitego aligoma kabisa kuweza kuwapa access, yani uwezekano wa wao kupata picha mpya ya nyumba ilivyo sasa ili waweze kuiweka sokoni. So kama utakumbuka, Nay wa Mitego alikuwaga na mdada fulani hivi aliyekuwa anaishi nchini Marekani. Alikuwa anamlea vizuri sana. So taarifa zilienda mbali sana, ikafikia hadi hatua yule mdada akawa anamlipia school fees na watoto wanalipa, mpaka siku katoka Nay Marekani hadi Dar es Salaam, yule dada amefika Dar, anamsurprise Nay wa Mitego. So baada ya muandamo mkubwa sana wa Mange kwenda kwa Nay wa Mitego na kuweza kuchapisha hizo video ambazo zinamuonesha Mwamba alichukua video na mwanamke wake akiwa anajisaidia haja kubwa. So Nay wa Mitego kupitia kwenye Insta story yake kwenye Instagram alichapisha taarifa kama ya kumjibu hivi Mange Kimambi, anasema kwa hiyo watu wanalipia app ili waone ninavyokata gogo. Sio Mange, naomba asilimia yangu tafadhali, maana raundi hii umetumia sana jina langu mpaka nataka kuachwa, wakati penzi ni jipya. By the way, huu ulikuwa ni ujumbe wa Nay wa Mitego True Boy ambaye alionekana kumjibu Mange Kimambi kwenye tag ama quotation ambayo alikuwa anaizungumza baada ya kuweza kushare some videos ambazo zinamuonesha Nay wa Mitego akiwa msalani. Da! Ebane, watu ni hatari sana. So hizo videos zimeenda viral sana kiasi cha kumfikia dada wa taifa Mange Kimambi na hatimaye akazichapisha kwenye Instagram. Unaweza ukasema kama walishirikiana hivi kuweza kutengeneza jambo lao hili liwe. Akamkuta Nay wa Mitego akiwa na mwanamke ndani, yani ndo anatoka kwanza kuamka. So wakafikia hatua ile breakup ikatokea baada ya kuona mazingira ambayo yalikuwa sio rafiki sana kwa mtu ambaye alikuwa amemwamini kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kumvunjia heshima, yani ya kuishi na mwanamke mwingine tena kipindi ambacho yeye hakuwepo Tanzania. So sasa hivi Nay wa Mitego anatajwa kuingia kwenye mahusiano mpya na mdada ambaye anafahamika kama Munira Insta, ambaye Instagram anatumia ads unstoppable_pendeza kwenye Instagram. So Nay wa Mitego always watu wanasema huwa anajitiaga mgumu kweli kweli yani, alafu anapigwa picha akiwa msalani. By the way, kuna pics ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Nay wa Mitego akiwa msalani akijisaidia. So imetrend sana na kuna video pia inamuonesha Nay wa Mitego akiwa chumbani na huyo mwanamke wake ambaye watu walikuwa wanajaribu kuweza kumuona katika mazingira ambayo yalikuwa yanapigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. So Nay wa Mitego amevuruga kwelikweli yani. So huyo dada anaitwa Munira kwenye Instagram anatumia ads unstoppable pendeza. So Nay wa Mitego ndiye ambaye anatajwa kuwa ni mwanamke wake still kama mpya hivi kwa mazingira ambayo yanajaribu kuweza kupigiwa tag kubwa zaidi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So guys, hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo nimeona ni busara kuweza kushare na wewe. So Nay wa Mitego hajapata mrejesho mzuri sana kwenye show yake ambayo ilikuwa inafanyika Chalinze Pwani, moja kati ya baa ambayo ilikuwa inafahamika kama Travel Pub. Unaambiwa hali haikuwa vizuri, na hata kama ukipita kwenye Instagram account ya Nay wa Mitego, suna ni love nzuri. Tayari sana Nay bana haja of course weka vile, pamoja na kwamba ameshare katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kujitokeza hivyo katika eneo moja ama nyingine. So nimejaribu kupita, by the way, ameposti pia show yake ya Chalinze katika watu ambao walikuwa wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine. So anasema see you next time, Eid Mubarak. So jiangalie kwenye page yake. Hiyo ni love ya kutokea kwa Nay wa Mitego kwa watu wa Chalinze katika mazingira ambayo yalikuwa yameonekana kwa namna moja ama nyingine.